Watanzania wameitaka serikali kuzipa fursa taasisi nyingine imara zinazoweza kupambana na majanga ya moto yanapotokea nchini badala ya kutegemea jeshi la zimamoto peke yake kufanya shughuli ya uokoaji kutokana na idadi ya watu kuongezeka kila mwaka, huku vifaa vya jeshi hilo vikishindwa kuendana na kasi ya mabadiliko kwa maana ya ongezeko la watu. Sasa taarifa zaidi na mwandishi wetu Jabir Johnson inafafanua.
Soko la Mbuyuni ni miongoni mwa masoko maarufu makubwa nchini ambayo yameingia katika orodha ya kuteketea kwa moto na kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara, ndugu jamaa na marafiki kuathirika kisaikolojia na wengine kupoteza maisha kutokana na mshtuko. Wakizungumza na EATV kwa nyakati tofauti, wakazi wa manispaa ya Moshi wamesema kauli ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu imewafungua na kuitaka serikali kuruhusu taasisi nyingine kudhibiti majanga ya moto.
Miaka ya nyuma walikuwa jeshi la uzimamoto na uokoaji lilikuwa linasimamiwa na halmashauri ikiwa na maana ya TAMISEMI, lakini baada ya jeshi hili kurudishwa Wizara ya Mambo ya Ndani, yani kumekuwa kuna uzorotaji mkubwa sana kwa manispaa yetu ya Moshi. Bahati mbaya sana hatuna fire ambayo iko active 24 hours.
Janga la moto limetukuta sio mara ya kwanza, ni mara ya pili, lakini limetokea mara ya kwanza hatujapata huduma ambazo serikali inapaswa kutupa kwa wakati, ikiwemo huduma za ulinzi pamoja na zimamoto. Tatizo lilitokea saa 6 usiku jana. Watu walipigiwa simu, serikali ilipata taarifa saa 6 hiyo, lakini cha ajabu fire ilikuja saa 11. Muda huo tayari moto ulishaunguza kila kitu.
Usiku wa jana of course ilikuwa ni moto ambao ulianzia vibanda vya juu ukazunguka soko la chini mpaka ukafikia upande wa juu. Lakini baada ya sisi kufika, kwanza fire ilitukuta wakati tunafanya nini, tunafanya zile shughuli za kuzima moto, lakini fire ilikuja, hatimaye haikuweza kuafford namna gani ya kuzima ule moto.
Awali majira ya saa 9 usiku, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu alikaririwa akisema gari la zimamoto lilikuwa bovu kwa takriban mwezi mmoja sasa.
Kwa hiyo naomba wananchi waambie kwamba nimekuja na mimi nimepata taarifa ya moto huu. Amenipigia mama mmoja, raia tu amenipigia na namba yangu, na sisi tukawasiliana haraka na RPC na DC, lakini kawasiliana na watu wa TPC, na ndio maana hiyo gari imekuja. Lakini kama unavyojua moto unakwenda kwa kasi sana, kutoka TPC mpaka hapa ni mbali, na hata hivyo umejitahidi, lakini hakuna kitu ambacho kimetoka.
Aidha, wengine wamewataka Watanzania kuacha kufanya kazi bila kuchukua tahadhari za moto na pia wakiitaka serikali kuwa na siku ya moto kila mwezi ili kusaidia kusambaza elimu kwa jamii kuhusu namna ya kudhibiti majanga ya moto yanapojitokeza.
Kwenye kuhusiana na haya majanga kama ya moto, nishauri watu wanapokuwa na biashara sehemu za masoko kama hizi, wao wanajiwekea vitu vya kuzuia moto. Kwa mfano, kwenye jumuiya kama hii kuwa na fire extinguisher ni kitu kizuri sana.
Yeah, nadhani ulazima unatakiwa uwepo. Lazima tena unatakiwa uwepo mkubwa sana kwa sababu ya haya mambo ya fire extinguisher inasaidia sana. Fire extinguisher inasaidia sana kufanya hiyo kuokoa majanga.
Moto huo uliozuka majira ya saa 6 za usiku leo Februari 6, 2024 umeteketeza kila kitu katika soko hilo maarufu kwa kanda ya kaskazini lenye wafanya biashara wapatao 2000 huku wakisalia 500 tu waliopata ahueni.
Zetu zimeteketea na moto. Mimi unavyoniona hapa sina uwezo, nategemea kipato changu cha kujitafutia riziki ndogo ndogo ndizo hapa Mbuyuni, hapa kwenye eneo niliposimama mimi, na zimeteketea zote.
Hatujaokoa kitu hata kimoja. Tuko katika wakati mgumu, tuna mikopo ya watu, tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Kifaranga kama unavyokiona hivi kimetoka shule kinataka kula. 100 sensi 5 baba sijauza.
Hivyo ni wakati sasa wa serikali kulichukulia janga hili kwa uzito unaostahili na kulipatia ufumbuzi wa kudumu. Mkazo zaidi uwekwe katika kutunga sera na sheria kali dhidi ya uzembe wowote utakaosababisha ajali ya moto, sambamba na kutoa elimu kwa makundi yote ya kijamii kuishi kwa kuzingatia tahadhari zote za moto. Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Naam, shukrani sana Jabiri Johnson kwa taarifa hiyo kutoka pale Moshi, Kilimanjaro. Na sasa mtazamaji, kuiangazia kwa undani zaidi Twende tukaungane mubashara na Jabiri kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea mara baada ya tukio hilo la moto. Jabiri, hapana shaka unanisikia kwa muda huu na unaweza ukatuambia kwanza habari za muda huu?
Salama tu, nafikiri mnanipata vilivyo.
Naam, nakupata vizuri kabisa. Nakupata vizuri Jabiri. Pengine kwa sasa hivi nini ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Ambacho kinaendelea mpaka sasa tangu majira yale ya asubuhi katika eneo la Mbuyuni ni kwamba maagizo yalipotolewa majira ya saa 9 za usiku na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, na baadaye mstahiki meya pamoja na baraza lake la madiwani, mkurugenzi manispaa ya Moshi na maeneo ya karibu walishirikiana kuja kuanza kulisafisha soko kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi sana vimeungua, hivyo kawa na harufu, mioto bado inaendelea kuwaka, hivyo vilikuja vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuliweka soko vizuri kama ambavyo imeonekana katika taarifa kwamba ni peupe kabisa kwa sasa, na watu wengine walikuwa wakiondoa mali.
Ndio. Lakini
Naam.
Jabiri, nimekusikia hapo kwenye taarifa umeeleza kwamba ni wafanyabiashara takriban 500 ndio ambao wamepata auheni. Pengine kwa tathmini ambazo zimefanywa na mamlaka, hasara ni kiasi gani ambayo imepatikana mpaka sasa?
Kwenye upande wa hasara mpaka hivi sasa mamlaka bado hazijatoa kwamba ni kiasi gani, lakini kwa makadirio unaweza kuona kwamba soko la Mbuyuni kama watu wafanyabiashara 1500 wamepata hasara, ni hasara kiasi gani? Kwa sababu eneo lenyewe mtu ana ndoo za mafuta, ana mchele, vitu vingi, magunia yako pale. So unaweza kuona ni hasara kiasi gani. Kama ni 500 ni wachache sana ukilinganisha na vitu ambavyo wanaviuza katika. Lakini kwa swala la taarifa, mamlaka zimeahidi kwamba kuanzia kesho zitaanza kutoa taarifa kuhusiana na hali ilivyo na kwa kiasi gani upotevu.
Sawa. Na pengine kwa madhara mengine kama vifo, kuna vifo ambavyo vimetokea kwa maana ya watu kupoteza maisha ama majeruhi waliokuwepo eneo la tukio?
Mara zote, hata hii ni mara ya pili hii ni mara ya pili kwa soko kuteketea, lakini moto umekuwa ukianza usiku ambapo wafanyabiashara wote wanakuwa wameondoka, na maeneo ya karibu wanakuwepo tu vijana ambao wanakaa katika majengo ya karibu, wakiwemo walinzi, watu wanaolala vibarazani na wengine ambao wanaendelea kushughulika na mitikasi za bajaji na bodaboda nyakati za usiku. Na hata hiyo jana wakati swala zima moto unateketea, wengine walikuwa wametoka kuangalia mechi ya Manchester United dhidi ya Brentford na mambo kadha wa kadha. So unaona kwamba kila mmoja alikuwa kwenye shughuli zake ambazo anazijua, lakini katika eneo la soko lenyewe hakukuwa na watu ndani isipokuwa milango ilikuwa imeshafungwa, mageti na walinzi walikuwa wamezunguka nje.
Naam, pengine ukizungumza na baadhi ya wafanyabiashara wanajaribu kusema chanzo ni nini hasa cha moto huo?
Wengi wanadhani kwamba ni moto kwa maana ya kwamba shoti ya umeme, kwa sababu kumekuwa na kukatika kwa umeme mara kwa mara katika maeneo tofauti tofauti, na kuna na umeme unaporudi unarudi bila taarifa. Inawezekana mtu aliacha socket iko wazi. Hiyo ni conspiracy ya kwanza. Lakini conspiracy ya pili, wengine wanadhani wazi kwamba ni namna ya kuwaondoa katika eneo hilo, kwa sababu mara kadhaa wameambiwa kwamba jamani, ondokeni katika eneo hili, lakini kumekuwa na mwitikio wa chini sana. Hivyo wanahisi wazi kwamba majanga haya mara mbili ya moto yanajitokeza ni kwa sababu wanataka kuwaondoa kilazima. Na wengine ambao wamesoma Cuba wale wanakuwa wanaenda mbali zaidi na kufuatilia masuala ya historia, wakiangalia historia za miji mbalimbali ambayo watu walivyotaka kuhamishwa. Kwa mfano Thessaloniki, mji ulichomwa kwanza moto na Waingereza, baada ya hapo watu wakajengewa mji mwingine na maisha yakaendelea namna hiyo. So wale waliosoma Cuba wanakuwa na conspiracy ya namna hiyo, lakini hawa watu wa China wenyewe wanaangalia hivyo.
Sawa. Sawa, Johnson, nikushukuru sana kwa muda wako na hapana shaka tutakuwa tukifuatilia kwa ukaribu zaidi ili kuweza kufahamu chanzo hasa ambacho kitatajwa na mamlaka, lakini pia madhara zaidi kama kuna vifo ama kama kuna tathmini ile ya ujumla hasara ni kiasi gani, basi tutawasiliana na wewe.
Shukrani sana, kazi njema.
Haya, mtazamaji, ni Jabiri Johnson huyo kama ambavyo tumezungumza naye hapo moja kwa moja akitokea.